Online TV.
Kisiasa. Haya majibu ni majibu ya maumivu makubwa kwa watu wa Tarime. Nataka niwatangazie watu wa Tarime wamejua mbaya wao ni nani, pamoja na mengine yote ambayo yanaendelea pale Tarime.
Sasa Mheshimiwa Waitara, uliza swali la nyongeza.
Sina swali Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna majibu hapa.
Ni Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 21 kimeendelea tena leo tarehe 9 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali, na wizara iliyoshika hatamu sana kwa wabunge wote ni Wizara ya Madini.
Nyamichele na Muruambe katika maeneo ya mgodi wa Barrick North Mara watalipwa fidia? Swali linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Stephen Byabato.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa Barrick North Mara ulionyesha nia ya kutaka kuchukua baadhi ya maeneo ya vijiji vya Komerera, Nyamichele na Murwambe ambavyo ni sehemu ya vijiji vinavyozunguka mgodi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wananchi wa vijiji hivyo kupata taarifa ya maeneo yao kuhitajiwa na mgodi wa Barrick North Mara, walianza kuongeza majengo haraka haraka maarufu kama tegesha. Hali hiyo ilipelekea mgodi huo kuachana na maeneo hayo kwani hayaathiri uendeshaji wa shughuli zao za kila siku. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwita Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisikitike sana na niseme tu kwamba kumbe watu wa Tarime wajue adui yao mkubwa ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 28 mwezi wa 3 Waziri wa Madini anajumuisha hoja yake hapa, alisema kwamba malipo ya fidia ya Nyamichele na Murwambe hayatafikia mwezi wa 6 atakuwa amelipwa. Lakini vile vile eneo la Nyamichele, Kumarera, Nyabichune, Kiwanja, mgodi umeniambia mimi wameenda kuomba maombi maalum kwenye bodi ili watu walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu haya eneo la Nyamichele limekaa tangu mwaka 2012 mpaka leo miaka 11. Serikali inasema eti kwa kuwa mgodi unachimba hauathiriki, wananchi wangu wao waendelee kuathirika kiuchumi na kisiasa. Haya majibu ni majibu ya maumivu makubwa kwa watu wa Tarime. Nataka niwatangazie watu wa Tarime wamejua mbaya wao ni nani, pamoja na mengine yote ambayo yanaendelea pale Tarime.
Sasa Mheshimiwa Waitara, uliza swali la nyongeza.
Sina swali Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna majibu hapa. Swali gani?
Asante.
Majibu ya uongo kabisa.
Tunaendelea. Namwita Mheshimiwa, naomba uketi.
Suma si bwana. Watu wa Tarime kwa watu wa Tarime kwa nini?
Mheshimiwa, naomba uketi.
Waziri Mabula ameambia watu wangu wanipita na juju kwa bunge.
Haya, asante mheshimiwa, utafuata utaratibu.
Wamefanya mwenyekiti nchi.
Utafuata utaratibu wa kama swali lako alikujibiwa vizuri.
Watu wangu wanakufa, baba vipi? Wanatoa majibu ya uongo.
Haya, tunaendelea. Namuita Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale, aulize swali lake.
Mheshimiwa Zuberi anauliza, je, lini serikali itafungua ofisi ya madini Liwale? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Stephen Byabato.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishaji wa ofisi ya madini unazingatia vigezo mbalimbali ikiwemo uwepo wa shughuli kubwa za madini katika eneo husika. Kigezo hiki kinalenga katika kuhakikisha kunakuwa na usimamizi na udhibiti madhubuti wa rasilimali madini inayoanzishwa katika eneo husika. Kwa mkoa wa Lindi, pamoja na kuwa na ofisi ya madini ya mkoa iliyopo Nachingwea, pia wizara imefungua ofisi ndogo iliyopo Lindi mjini.